E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zailisa ameweza kumjibu Haji Manara baada ya Haji Manara kuwa amedai kwamba Zailisa anamnyima mtoto wake wa kumzaa, yaani mtoto wa Haji Manara wa kumzaa chakula. Anasema Haji Manara anasema mtoto wangu na wazazi wangu wapo juu ya kila kitu. Zailisa, unamnyanyasa mwanangu hata kwa chakula, alafu ulitaka tuendelee kuishi ndani kwangu? Mwanangu wa kumzaa unamnyima hadi chakula. Anasema yote naweza kusamehe, ila kwa mwanangu na familia yangu big no, siwezi kustahimili. Mange Kimambi unadhani hana akili? Ni baada ya kukulipua sasa unataka huruma kwake. Wacha roho mbaya we mwanamke. Zailisa akaja akamjibu Haji Manara kwa kumwambia kwamba mbona umereply alafu umeniblock kiongozi? Chakula kipi labda ambacho wewe unakizungumzia? Hiki hiki kinachobaki na kusaza na kugalagala mpaka tunawapa paka. Chakula kipi labda ambacho unakizungumzia Haji Manara? Hiki hiki kinachobaki na kusaza na kugalagala mpaka ninawapa paka. Hivi zama hizi kweli ni za kumnyima mtu chakula? Ni za kunyimana chakula? We mtu mzima kisoda kweli yani? Akacheka. Nani unataka, anasema kwamba nani anataka kukaa nyumbani kwako wewe? Mimi si ndo niliondoka wiki nzima? Au umesahau? Talaka nilianza kuiomba leo? Nimekaa mwaka mzima kwa mbinda na force. Du. So manake hapa kusema kwamba nani anataka kukaa kwako sasa? Mimi sio mimi niliyeondoka wiki nzima. Ndo ile aliyoisemaga Maimartha kwamba Zailisa aliondoka kwa Haji Manara wiki nzima hayupo tangu siku ya harusi ya Hamisa Mobetto, ikapita wiki nzima ndo Zailisa akarudi nyumbani. Sasa leo Zailisa ameongea ukweli kwamba aliondokaga wiki nzima hayuko nyumbani kwa Haji Manara. Tu ambayo Haji Manara alimwambia Maimartha kwamba atampeleka mahakamani, atalipwa mabilioni ya pesa.